Kazi yetu kubwa Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Mimi naitwa Jenny Kishae na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga na tumedhaminiwa na KF Security. Hawa ni mabingwa ulinzi bora lakini pia wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Tunafahamu mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu ya NBC kwa msimu huu 2022 2023 umemalizika huku kwa timu 16 tayari zote zimeshacheza michezo 15. Bado sasa ule mzunguko wa pili ambao pia utakwenda kuwakutanisha hizo timu 16 ziende kumalizia ile michezo yao 15 tuweze kumfahamu bingwa ni nani kuanzia bingwa mpaka nafasi ya mwisho. Nakutajia nafasi za juu kwa duru la kwanza. Nafasi tano tu nakutajia. Nafasi ya kwanza ikiwa ni Yanga Sports Club wakiwa na alama 38, nafasi ya pili ni Azam FC wakiwa na alama 35, nafasi ya tatu ni Simba Sports Club wakiwa na alama 34, nafasi ya nne ni Singida Big Stars wakiwa na alama 27, lakini nafasi ya tano ni Geita Gold wakiwa na alama 22. Niko na Alwatan Ramadhan Ngoda, miongoni mwa watangazaji wa soka ambao wanafanya vizuri kweli kweli hapa kwetu Tanzania, akiwa ameshaanza pia kutoboa mipaka ya Tanzania. Nataka nizungumze naye hapa aweze kuniambia kwa mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu msimu huu 2022 2023 kwa namna ambavyo ameona. Tunajua ametangaza vizuri na wengi huwa tunafurahia ladha yake. Kwema?
Kwema, mambo.
Mambo yanakwenda? Umeanza na kicheko kweli yani.
Nimefurahi. Yanapokuja ya kufurahisha inabidi ufurahi.
Niambie ambalo limekufurahisha kwa wakati huu.
Kwanza ni kuongea michezo kupitia online TV bora nchini, Mpenja TV. Lakini pili ni kuwa na uhai, kwa maana unapumua mpaka sasa, afya njema. Tunaendelea kutimiza majukumu yetu ambayo yanafanya sisi tuishi na wengine wanaotegemea pia waishi. Kwa hiyo ni miongoni mwa ambao yananifurahisha.
Wakati nafungua nimesema kwamba Alwatan Ramadhan Ngoda ni miongoni mwa watangazaji ambao sisi tunajivunia wa Tanzania. Inawezekana pia ameshaanza kupasua ile mipaka ya Tanzania. Niko sahihi?
Wanasema siku zote yani mtu ni kioo cha mtu mwingine. Kwa hiyo kuna uwezekano ikawa ninayofanya mazuri kwangu mimi ni kama kisogo changu, yani siwezi kukiona. Wewe ukikaa nyuma yangu unaniambia, "Ah, ise, Ngoda kisogo chako kiko hivi na hivi au kuna takataka hapo ondoa." Mara nyingi sana huwa kazi ambayo unaifanya ya kuonekana ya watu kufurahi, reflection yake ni watu ndio wakupe hiyo feedback. Kwa hiyo kama wewe umesema hivyo, naamini hauko peke yako, wako wengi ambao wanaamini hivyo. Wapo wengi ambao wanaenjoy kama ambavyo unaenjoy wewe unaponisikia natangaza. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba unachokifanya kuna watu wanakubali na kuna watu wanakifurahia. Watu kufurahia ndani ya mipaka na nje ya mipaka ni jambo kubwa, na malengo siku zote huwa si kufanya vizuri katika eneo ambalo upo. Yani inafariji zaidi, inakuwa ni bora na inatia hamasa endapo unakuja kuona kwamba nje ya mipaka ya eneo ambalo upo kuna watu ambao wanafurahia kazi yako na wana recognize kwamba yes, kuna mtu anafanya kazi vizuri. Of course napokea baadhi ya jumbe kutoka kwa watu ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania wakienjoy kwa kile ambacho nakifanya. Of course inani encourage sana na inaniambia kwamba hapo ulipo sio sehemu ya kukaa, ni sehemu ya kuhakikisha kwamba unakwenda zaidi ya hapo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Katika utangazaji wako wa kandanda, ni comment gani ambayo ulikutana nayo ikakufurahisha sana na ni ipi ambayo ilikukera pengine ilikuharibia siku kabisa?
Kwa bahati napokea comments nyingi sana ambazo ni za watu ku compliment, ku appreciate ambacho nakifanya. Kitu ambacho nilikitoa kwenye mfumo wangu wa maisha ni mawazo ya mtu ambayo ni negative kwangu kuniharibia au kunikera. Yani ni kitu ambacho nimekiondoa kwenye mfumo wangu wa maisha. Na always huwa ni napitia zile comments. Mtu ambaye ana comment negative kwa kitu ambacho nakifanya, of course yani napita tu, sifanyi chochote. Sijibu wala sina chochote ambacho sifanyi reaction yoyote, kwa sababu ni mfumo wa maisha ambao nimejitengenezea kwamba mtu anaposifia ninachokifanya anani encourage nifanye vizuri zaidi, na mtu anapoonesha kwamba hapendi ninachokifanya, of course kuna effort nitaweka kuhakikisha kwamba naye pia namweka kwenye kundi la ambao wanapenda ninachokifanya, lakini silazimishi. Silazimishi kwa sababu kama mtume kuna kipindi ilifika akapigwa mawe, mimi ni nani? Yeah, kwa hiyo ni maisha ndivyo yalivyo. Ulimwengu huu ulivyo sasa hivi, haiwezekani dunia nzima ikawa mchana au dunia nzima ikawa usiku. Na ndio maana unakuta kuna watu ambao muda huu kwao wamelala, ni usiku saa hizi, tena usiku wa manane. Sisi kwetu ni mchana, tunafanya shughuli zetu zinaendelea. Na ndio jinsi ilivyo katika reaction ya watu kwa kitu ambacho unakifanya. Kuna watu ambao watapenda na kuna watu ambao hawatapenda. Na ndio maana kuna chungu na tamu, ndio maana kuna nyeusi na nyeupe, ndio maana kuna giza na mwanga. Ni mfumo wa maisha ambao lazima tukubali.
Sawa Alwatan, tuzungumzie kuhusiana na mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu ya NBC msimu huu 2022 2023. Timu 16 zote zimeshacheza mechi 15 na tumeona Yanga Sports Club wakiwa katika nafasi ya kwanza kule kileleni kwenye msimamo wakiwa na alama 38. Kwa namna ambavyo umeuona raundi ya kwanza ilikuwaje?
Raundi ya kwanza ilikuwa ngumu. Hiyo ndio tafsiri ya haraka haraka. Ilikuwa ngumu sana na pia ilikuwa haitabiriki, yani ilikuwa unpredictable kwa sababu ulikuwa huwezi kutabiri kwa mechi fulani itakwenda kuisha vipi. Kuna mechi ambayo unasema kwamba hii mechi matokeo fulani yako likely kutokea na yanakwenda kutokea tofauti. Kuna surprise nyingi sana zimetokea na ndio utamu wa ligi. Mimi binafsi napenda sana ligi ambayo ina surprise, ligi ambayo haina predictability, yani huwezi ukatabiri kwamba kitu fulani kinakwenda kutokea katika mechi fulani. Kwa hiyo mechi 15 kwa kila timu, kuna vitu ambavyo vimetokea na watu hawakutaraji kuona kama vingetokea. Hakuna mtu ambaye angetaraji kuona kwamba timu kama Dodoma Jiji ambayo ilisajili vizuri wachezaji kutoka nje na ndani ya Tanzania, lakini kwa sasa hivi ina struggle ikiwa katika eneo la chini ya msimamo. Timu kama Ihefu kwa namna ambavyo walitoka kwenye championship na wakaja kwenye ligi kuu wakafanya usajili, wakaweka watu wa maana, experienced players na vijana wadogo wadogo ambao wanaamini kabisa kwamba kuchanganyika na wachezaji ambao wana uzoefu wanaweza kuzalisha kitu kikubwa katika timu yao, lakini mwisho wa siku ikawawia vigumu kwa wao, ikawa lazimu kusubiri michezo mingi mpaka kuja kupata ushindi wa kwanza dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo naamini ilikuwa ni nusu msimu ambayo imetoa ama imeakisi namna ambavyo ligi ni ngumu. Mechi 15 ni mechi ambazo zinaweza kukupa taswira ya kwamba ligi inakwenda kuisha vipi, lakini kwa jinsi ambavyo imeonekana nusu ya msimu bado inatoa wakati mgumu kwa watu kutabiri msimu unakwenda kumalizika vipi. Surprise nyingi, disappointment nyingi pia kwa baadhi ya timu. Usingeweza kutarajia kuona timu kama Coastal Union kustruggle mwanzo wa msimu mpaka kuja kujitafuta baadaye, wakaja kushinda dhidi ya Tanzania Prisons na hapo katikati na wakaja wakayumba, wamepoteza dhidi ya Simba, lakini bado wanaendelea kujitafuta. Kwa hiyo nafikiri ni kipindi ambacho kinaendelea kutuonesha kwamba ligi kuu ya NBC ni ngumu na ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika na ni ligi bora na yenye mvuto zaidi Afrika Mashariki na Kati.
Nini kimewakuta Polisi Tanzania? Michezo 15 alama 9 na katika msimamo wa Ligi Kuu ya NBC wako katika nafasi ya mwisho mkiani.
Ya ni wastani mbaya wa point. Manake ni kwamba ukijaribu kutafuta uwiano manake ni ushindi katika kila baada ya mechi 5. Yaani alama 9 kama ukizitoa ziwe ni alama ambazo zinapatikana kwenye ushindi wa timu, manake ni kushinda michezo mitatu. Out of 15 games manake ni kwamba after every 5 games wewe ndio unashinda mechi moja. Ni wastani mbaya sana. Na nafikiri imetokana na kikosi chao kuondokewa na wachezaji wengi sana ambao walikifanya kiwe bora msimu uliopita. Walianza upya, walianza moja wakati msimu unaanza. Of course walisajiliwa kina Ambrose Awio wao ambao of course waliamini kwamba wanaweza kuleta kitu, lakini kuja kuingia kwenye mfumo wa timu ambayo imefumuka kwa kiasi kikubwa na kuja kuipata ile class ni kitu kigumu sana. Wakafanya changes kwenye benchi la ufundi, kitu ambacho pia kiliwagharimu kuja kutafuta ile cream ya kikosi cha kwanza, lakini pia kuja kutafuta namna gani ambavyo timu icheze kwa falsafa gani. Unapofanya changes kwenye benchi la ufundi ni lazima kuna hizo ups and downs. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nafikiri kiliwagharimu kwa kiasi kikubwa, lakini bado wana nafasi ya kujijenga upya, kwa sababu hata namna ambavyo walicheza mechi yao dhidi ya Azam FC licha ya kupoteza, ulikuwa unaona kuna kitu kilikuwa kinabadilika kutoka mchezo ambao walifungwa dhidi ya Simba na namna ambavyo walicheza dhidi ya Azam, kuna improvements ambazo ulikuwa unaziona. Pengine labda chini ya Mwinyi Zahera wanaweza wakafanya kitu kwenye nusu msimu ambao imesalia. Ana muda wa kipindi hiki cha kuweza kujipanga wakicheza mechi yao ya kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini kabla ya kuelekea katika mzunguko wa pili wa ligi, kuna uwezekano kocha Mwinyi Zahera na benchi lake la ufundi wakafanya kitu ambacho kikawatoa kule waliko mpaka kuwaleta sehemu ambayo wana Moshi, wana Kilimanjaro na wadau wa Polisi Tanzania wanatamani timu yao ifike.
Imani yako juu ya kocha Zahera kwenda Polisi Tanzania pale ikoje?
Ni kocha mzuri, ameshadhihirisha hilo akiwa na Young Africans. Project yake ya vijana pia haikuwa mbaya ndani ya Yanga. Alitoka na kwenda kuwa mkurugenzi wa ufundi timu ya Gwambina. Nako pia hakuna kipimo cha kumsema kwamba alifanya vizuri au alifanya vibaya, lakini naamini Mwinyi Zahera ni miongoni mwa makocha wazuri kama atakuwa na wachezaji ambao watamfanya implement mbinu zake, anaweza akafanya kitu Polisi Tanzania, kwa sababu kuwa na kocha mzuri ni swala la kwanza, lakini kuwa na wachezaji ambao wanamfaa kocha ni swala lingine.
Fortunately ana nafasi kwenye dirisha dogo, pengine anaweza akafanya reshuffle ya hapa na pale, kuingiza baadhi ya watu na kuwatoa baadhi ya wachezaji. Naamini ni kitu ambacho kiko likely kutokea kwenye kikosi cha Polisi Tanzania. Anaweza akapata aina ya wachezaji ambao anaamini wanaweza wakamfanyia kitu na kweli wakaja wakampa anachokihitaji. Wakati mzuri aliokuwa nao ni kwamba ana muda wa kuiangalia timu. Mechi 15 ni mechi nyingi sana. Kama waliweza kushinda mechi mbili kwenye mechi 15, naamini kabisa kwamba wanaweza wakafanya kitu kwenye nusu msimu iliyobaki katika michezo 15. Kwa hiyo so far mimi naamini Mwinyi Zahera ni kocha mzuri ambaye anaweza akafanya kitu Polisi Tanzania.
Tunafahamu dirisha dogo karibia linafunguliwa kwa hizi timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC. Unatamani kuona kitu gani kikiongezeka katika hizi timu ili ligi yetu izidi kuwa na ushindani?
Kila timu imeona mapungufu yake kwenye mechi 15. Na nafikiri sehemu kubwa ya matatizo ambayo yapo ama sehemu kubwa mapungufu ambayo yapo kwenye timu nyingi za ligi kuu ya NBC ni safu za ushambuliaji. Yaani wamekuwa wana struggle sana. Simba licha ya kuwa na Moses Phiri, lakini naamini kabisa kwamba kama watapata nafasi ya kumleta mtu ambaye atakuja kumsaidia Moses Phiri na John Bocco, wanaweza wakafanya hivyo. Lakini pia Young Africans mechi ambazo wanacheza bila Fiston Mayele zinawapa sababu ya kufikiria kwamba ikiwezekana tumlete mtu ambaye kama hatakuwa pacha ya Fiston Mayele basi aje kuwa replacement ya Fiston Mayele kipindi ambacho anakuwa analazimika kutocheza katika michezo kadha wa kadha. Na mashindano ni mengi sana, kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba una depth ya kikosi na unahakikisha kwamba mchezaji anayeanza na mchezaji ambaye yuko nje wote wawe na quality, kama sio zinazokaribiana basi ziwe zinalingana. Naamini timu nyingi zitafanya mabadiliko ya vikosi vyao, kama si kuondoa baadhi ya wachezaji basi ni kuongeza baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kuwa msaada mkubwa sana kwenye vikosi vyao. Angalia namna ambavyo wana struggle Coastal Union kwenye safu yao ya ushambuliaji, bado Mabad anafunga, lakini still unaona kabisa Vincent Aboubakar Mabad hawatoshi kufanya kile kitu ambacho Yusuf Chippo na benchi lake la ufundi pamoja na uongozi wa Coastal Union unataka wafanye. Angalia namna ambavyo Polisi Tanzania tumewazungumza hapa, bado hawana ile threat kwenye eneo lao la ushambuliaji. The same kwa timu kama Dodoma Jiji, wana washambuliaji, mtu kama Mwaterema ni mshambuliaji mzuri, lakini naamini kabisa kama anapata nafasi ya kuongeza mtu anaweza akafanya hivyo. The same kwa timu nyingi ambazo zinashiriki, Kagera Sugar, Ihefu, Namungo Football Club, Lusajo anajitahidi kupambana, lakini bado naamini kuna kitu ambacho kinahitajika. Kwa hiyo mimi binafsi naona kwa mtazamo wangu timu nyingi sana zinahitaji nyongeza kama si maboresho katika maeneo ya ushambuliaji.
Kuondoka kwa kocha Ramadhani Juma Mgunda Coastal Union, kuna namna yote ambayo kumeathiri Coastal Union?
Huwezi kukwepa hilo. Yaani ni ukweli ambao uko wazi sana. Ni ukweli ambao haujavaa nguo. Juma Mgunda ni mtu ambaye aliishi ndani ya Coastal Union kama timu yake. Yaani aliondoa ule ukocha na akawa amejivika ile timu na ikawa yeye ni sehemu ya Coastal Union na Coastal Union ikawa ni sehemu ya maisha yake. Na alijitoa kwa kila hali. Kuna kipindi alikuwa anatoka kabisa kuwa kocha na anakuwa mzazi, anakuwa kiongozi na kila kitu. Kwa hiyo namna ambavyo Coastal wana struggle hivi sasa, hakuna namna unaweza ukakwepa kusema kwamba wameathirika na kuondoka kwa Juma Mgunda. Ni mtu ambaye alifanya makubwa ndani ya Coastal Union. Msimu uliopita tuliona timu imefika mpaka finali ya SFC, wakafungwa kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Yanga pale Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo ni timu ambayo kusema kweli licha ya kuondokewa na baadhi ya wachezaji, lakini naamini kuondoka kwa Juma Mgunda kumekuwa kuna athari kubwa sana ndani ya kikosi cha Coastal Union. Hakuna namna ya kukwepa hilo.
Sawa, ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mtangazaji kutoka Azam Media. Tumezungumza naye vitu vingi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na swala zima la michezo. Kama vile ambavyo sisi Mpenja TV tukikutana na wewe, basi huwa tunazungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu na nguo za kiume. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.